Lillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, katika msikiti wa Mwinyi Mkuu tuna darsa ambayo naomba tupeane. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi katika Sahih Ibn Hibban, kuna nyiradi mbili ambazo nataka tuondoke nazo hapa. Nitajitahidi kukariri kariri na ndugu yangu Mr. Cameraman, itakuwa ni vizuri sana uweze kuikaririsha hiyo ili waweze, manake itakuwa na wewe imeingia katika mizani ya mema yako. Mtume alipokuwa akitaka kulala baada ya kusoma, kwa sababu tumefundishwa sisi Waislamu, ukitaka kulala Mtume ametufundisha unaweka mikono yako hapa, unasoma bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad, bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad, bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Kisha unapuliza viganja vyako hivi, unajipakaza mwili mzima mpaka miguuni. Unafanya hivi wakati upo kitandani, utafanya hivi mara tatu. Kisha kwa wale ambao tumehifadhi Ayatul Kursi, wanasoma Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, mpaka wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Kama una nyiradi nyingine unazifahamu sawa, huzifahamu basi tayari umeshatekeleza mafundisho ya Mtume ya kulalia na Sunna. Sasa tumefundishwa kulalia ubavu wa kulia. Mtume ametukataza kulalia ubavu wa kushoto, sio madaktari, ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ubavu wa kushoto haufai kulalia, sawa? Na Mtume alitukataza mapema, na ndio maana hata vile vile sisi Waislamu tatizo ni kwamba sisi mpaka aseme daktari watu ndio wanaamini, lakini akizungumza shekhe wanaona kazungumza shekhe, mpaka aje daktari amevaa kile kijikoti cheupe na ana kile kijipimo hapa, amevaa labda mawani kama hivi mimi na ana tai, ndio wanajua kwamba huyu kweli daktari. Yani wanaamini, nasema umemsikia dokta, umemsikia dokta ameshusha vitu hapo. Kumbe ni maneno ambayo Rasulullah alishatwambia. Chukueni mfano, sisi Waislamu tumefundishwa tukitaka kunywa maji tusisimame huku tunakunywa maji. Tumefundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukitaka kunywa maji tukae chini na tunywe mara tatu. Unapiga fundo la kwanza, unapumzika. Unapiga funda la pili, unapumzika. Unapiga funda la tatu. Hikma yake ni nini? Kila unapokunywa na unatoa pumzi, ukiwauliza madaktari wanajua, na Rasulullah alishaeleza. Na Mtume akukwambia kwa sababu anajua hawa wanazungumza na watu wana akili, na ndio maana tumepewa akili. Yani unapotoa pumzi mara tatu wakati wa kunywa maji, kuna vitu, kuna takataka ambayo inatoka mwilini mwako kupitia pua yako wakati unakunywa maji. Lakini unapokunywa maji umesimama, ama unakula chakula unatembea, ni hatari kwa figo. Ndio maana Rasulullah ametufundisha. Sasa baada ya kuwa tumeshasoma zile kul wallahu na kul a'udhu bin nas, utafanya hivyo mara tatu na Ayatul Kursi. Kwa hiyo unakuja kwenye uradi huu. Uradi huu unausoma hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qala hina yawi ila firashihi, yani tabgha tanam, tabgha tanam au tattaji ila alfirash wa tabgha tanam, unataka kulala umeelekea kitandani, unasoma uradi huu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la hawla wala quwwata illa billah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Mtume akasema ukisoma uradi huu faida yake ni nini? Mtume akasema ghafara Allahu dhunubahu, Allah anamfutia madhambi yake, au khatayahu, au makosa yake, wa in kana mithla zabadil bahri, hata kama yale madhambi ni kama povu la bahari kwa wingi wake. Rawahu Ibn Hibban fi sahihihi.
Unajua uradi ndugu zangu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kisha unasema la haula wala quwwata illa billah, alafu unasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Allah anakufutia madhambi yako, anakufutia madhambi yako hata kama ni mengi kama povu la bahari. Kwa watu ambao tumetoka huko bara, tumekuja na treni au na maroli, ukimwambia baharini kuna povu haelewi, au sio? Eti mnasemaje jamani? Watu tumekuja na treni, nikiwemo mimi mwenyewe. Mimi simekuja na treni Kigoma huko mwisho wa reli, lakini kwa sababu mimi ni mtoto wa Ziwa Tanganyika, nimezaliwa Ziwa Tanganyika, yani Ziwa Tanganyika lile pale na mimi kwetu hapa, sawa. Ni kama kutoka hapa na kwenda pale kwa Sheikh Walid, ndiyo nyumbani na Ziwa Tanganyika, sawa. Sasa yale maji, kuna siku nyingine povu, yani Ziwa Tanganyika ina kuwa imechafuka, kuna povu. Sasa lile kwa Kiarabu linaitwa ni zabad, sio zabadi, ni zabad, linaitwa povu la bahari. Sasa Mwenyezi Mungu anakufutia madhambi kwa kusoma uradi huu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir la hawla wala quwwata illa billah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Unafutiwa madhambi. Qala ahlul ilm, wanachuoni wanasema madhambi yanayofutwa hapa ni yale saghairu dhunub, ni vile vijidhambi. Lakini yale madhambi ambayo ni huququ nas, haki za watu, umeiba koki msikitini ufutiwi mpaka urudishe koki, sawa. Umeiba gari ya mtu, umemuua mtu, umempiga mtu risasi, umemnyang'anya mtu hela yake, mali yake, umemwibia mtu simu, umemgonga mtu na bodaboda kwa uzembe wako. Watu wa bodaboda rafiki zangu hao nawasema siku zote, maanake huwa anajiuliza swali hivi, unapokuwa unaendesha bodaboda unakuwa na akili? Siku nyingine hata madereva barabarani wanakuwa na mambo ya ajabu. Yaani leo kona ya Mkunguni na kona ya Livingstone ndani ya dakika 40 ilikuwa ni foleni. Sababu yake nini? Madereva. Unajua madereva wanapokuwa barabarani wanakuwa na wivu kama wakewenza. Unajua madereva barabarani kama wakewenza. Unajua wakewenza wanavyomgombea mume, mume mwenyewe mmoja, mume marehemu na wakewenza wenyewe marehemu. Kwa hiyo unakuta marehemu wanagombea. Mnamgombea nini? Mnamgombea marehemu. Sasa ndio hawa ni madereva, sawa, wanasababisha foleni, msongamano, kwa sababu kila mtu anataka apite yeye, basi wanakuwa kama wakewenza madereva. Sasa haya madhambi ya namna hii hayafutwi. Ama unamtukana mtu, unamtukania mtu mama yake, ama unamtukana mama, unamtukana baba, sawa. Haya madhambi hayafutwi. Zina, sawa, unazini au unaziniwa, sawa. Ama mtu analiwa chocolate hawezi kusamehewa, sawa. Papai hawezi kusamehewa, lazima nilete toba. Madhambi yanayofutwa ni yale madhambi ambayo yanasameheka. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi uradi huu, na insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naahidi Jumatatu ijayo insha Allah nitakuwa nimeuandika kwa hati nzuri. Nitamtafuta mtu mwenye hati aandika kwa Kiarabu na Kiswahili, alafu tutachapisha, kisha insha Allah tutakuja kugawa hizi karatasi, kila mtu uradi awe nao, au mnasemaje? Sawa eh? Kwa sababu unafutiwa madhambi wakati umelala. Ndio maana wanasema imsah dhunubaka qabla an-nawm, imsah dhunubaka qabla an-nawm, unafuta futa madhambi yako kabla ya kulala. Unafuta vipi madhambi? La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir la hawla wa la quwwata illa billah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Baadaye tinam Ala shiqqika al-ayman, unalalia ubavu wako wa kulia, na ukilala chali ni sahihi, ukilalia ubavu wa kulia ni sahihi, lakini kulalia tumbo Mtume ametukataza, ni ulalaji wa watu wa motoni. Na ukilalia tumbo mwanangu, shetani anakukalia mgongoni, I don't know kwamba anakufanya nini. Sijui mmenielewa? Yaani kama inachekesha chekesha hivi, lakini ndio ukweli. Mmenielewa? Lakini tumeelewana vizuri? Halafu hebu sote tusome msikiti, tusome dua hii. Bismillah alladhi la ilaha illa hu. Bismillah alladhi la ilaha illa hu. Bismillah alladhi la ilaha illa hu. Yani ukitaka kuvua nguo soma uradi huu. Bismillahi alladhi la ilaha illa hu. Sitru ma baina aini al-insi wal jinn, kinga iliyopo kati ya majini wale wakorofi. Sawa, maanake katika majini wamo majini masharobaro wakorofi, sawa, na king na mwanadamu ni kusema unapovua nguo useme bismillahi alladhi la ilaha illa hu. Usiposoma namna hiyo anakutachi kama smartphone. I don't know anakutachi wapi. Tumeelewana vizuri? Umeelewa? Haya, huu ni uradi wa kwanza. Uradi wa pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man ta'arra min al-layl, bimaana staiqadha, atakaye amka usingizini. Jamani, nyiradi hizi, tatizo tumeacha nyiradi. Wengine rafiki yangu anasema kiinge hicho, achukue hicho. Man ta'arra min al-layl, atakaye amka usingizini, umelala ukaamka saa 6 usiku au saa 7 umeshtuka, labda usingizi umekatika au unakwenda chooni. Faqala, akasoma uradi huu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Qala sallallahu alayhi wasallam. Thumma qala, ukishasoma uradi huu ukasema Allahumma ighfir li, Allah nifutie madhambi yangu. Uko pale pale kitandani, Allahumma ighfir li. Huwezi Kiarabu, sema tu kwa Kiswahili, sema kwa Kiha, sema kwa Kimakonde, kwa Kichina. Allahumma ighfir li, Allah nifutie madhambi yangu. Au daa, Mtume akasema au daa, ama huyu aliyesoma uradi huu akaomba jambo lake, ustujiba lahu, anajibiwa. Fa in tawaddaa, lakini kama ataamua atawadhe, akiamua atawadhe, atoke pale kitandani baada ya kusoma ule uradi, apige mswaki, atawadhe, wasalla, akasali rakaa mbili kiasi atakacho, qubilat salatuhu, sala yake inapokelewa. Rawahu al-Bukhari. Ndugu zangu, yani huu ni uradi ambao ina maana katika shida zetu, lakini inshallah nimeshachukua dhima na ahadi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Allah jalia tukiwa hai inshallah, Jumatatu tutakuja na karatasi tutakuwa tumeiweka vizuri kwa hati nzuri, kila mtu aweze kuwa nayo. Ni uradi ambao tunatakiwa tuusome huu. Ameniwapata kuniambia mtu mmoja, amepata kuniambia mtu mmoja tena leo nimeswali naye msikiti wa Manyema pale adhuhuri. Bahati mbaya, yeye alikuwa mbali kidogo, sasa tukaweza kusalimiana, lakini rafiki yangu wa karibu tunasalimiana sana. Akanambia bana, uradi huu wa kuamka usiku, uradi huu, akanionyesha kitu fulani, unaona hii kitu kanikaria mara, unaona hii, unaona hii, ndio. Akaambia uradi huu Mtume anachokisema ni kweli, ukiomba unajibiwa, tayari mambo yameshakuwa super. Kwa hiyo ndugu zangu, tuna shida, tuna shida. Omba chochote, mwambie Mungu sina hela, sawa, hata buku sina, si unamwomba Mungu sawa? Mwanadamu anaweza akasika, kwenda huko na wewe bwana, wewe kila siku tu, lakini Mungu ameshatoa ofa, ud'uni astajib lakum. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo huu ni uradi ambao nimefanya makusudi insha Allah. Ule wa kwanza, ukitaka kulala leo usiku unasemaje? La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir la hawla wa la quwwata illa billah subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar. Uradi wa pili, ukiamka usingizini, umeshtuka usingizini, Unasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kisha unasema alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar. Sawa. Ukisema Allahumma ighfirli, Allah nifutie madhambi yangu, Allah nina shida, basi Mwenyezi Mungu anakusikia. Una shida, kuna wagonjwa, kuna nini, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na inawezekana uko pale pale kitandani umejifunika shuka yako, usingizi umeruka, na inawezekana uradi ukariri sana kwa kuomba shida zako, kariri. Sawa, tumeelewana ndugu zangu? Lakini kwa kina mama akitaka kuamka usiku ni vizuri anaweza akamjulisha mumewe, samahani, naamka na swali raka mbili. Maana anaweza, kwani unaswali nini wewe? Wewe unaamkaje bila kunipa taarifa mimi? Niombe ruhusa mimi. Unajua wanaume tena. Sawa. Midhali umemkuta mkeo anaswali, mwache swali. Sawa. Muombe Mwenyezi Mungu. Unamkuta mkeo saa 7 usiku, saa 8 usiku kaamka, ama mwanamke anamkuta mumewe saa 8 usiku kaamka anaswali, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa. Lakini omba mambo mema, usije ukaomba mambo mabaya. Sawa. Tumeelewana vizuri?